Nitakuja, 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 nitakuja.
Sisi hata kwa tuta.
Hao ni Pwani. Hao ni Pwani. Pwani wanaendeleza ubabe wao. Pwani wanaendeleza ubabe wao. Wanaichapa timu, wanaichapa kwa mapenalti timu ya Kaskazini, na hao ni mashabiki wa Pwani, na hao ni mashabiki wa Pwani, na hao ni mashabiki wa Pwani. Wameendelea ubabe, wameendeleza ubabe, wameendeleza ubabe kwenye michuano ya idara ya vijana wa Baptisti Tanzania. Na huyo hawa hapo sasa Pwani hao wameendelea kuwa wababe kwenye michuano. Bwana asifiwe mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Amina, tupate jina lako kwanza.
Hapa ni Daniel Mchomvu kama kawaida.
Amina, timu ya Pwani mmeendeleza ubabe wenu, mmeendeleza ubabe wenu kwenye michuano ya idara ya vijana wa Baptisti Tanzania.
Ni kawaida yetu.
Leo mmeichapa timu ya kanda ya Kaskazini kwa penalty, kwa penalty. Hebu tuambie nini mafanikio?
Kwanza sisi tulicheza vizuri kwa vipindi vyote viwili, na ilikuwa kama tusingeweza kuwafunga ndani ya dakika 90, hata kwa tuta ilikuwa lazima tuwafunge.
Ndio. Sasa mnaingia fainali, mnakutana na kanda ya Kusini, na Kusini wamesema hawataki kuwa wateja wenu tena. Nini wategemee kutoka kwenu watazamaji?
Walichokipata mwaka jana Kusini, tunawaarifu kwamba wakitarajie tena pasi nyingi na magoli matatu.
Haya, tunatakia mafanikio. Wameendeleza shangwe, wanaendeleza na shangwe, wanaendelea na shangwe kanda ya Pwani. Kanda ya Pwani wamekuwa wakifanya vizuri, na hawa ni mabingwa watetezi wa kombe la idara ya vijana wa Baptisti Tanzania. Ni mabingwa, wamekuwa mabingwa wakati mwingi sana, wameendeleza ubabe. Sasa nini kitatokea? Watakutana katika fainali. Fainali hii itachezwa baina ya Pwani na kanda ya Kusini, na Kusini wanasema kwa kuwa mkutano huu wa taifa unafanyika katika kanda yao, hawatawaacha watu wa Kusini. Tuwakaribisha kwenye mechi inayokuja ya fainali. Mungu awabariki.